Kama ambavyo unaona nimesimama hapa katikati ya Mwenge Plaza hapa, ikiwa ni majira haya ya saa 3 usiku mara baada ya jeshi la polisi kuruhusu watu kuendelea na shughuli zao. Watu kuendelea na shughuli zao baada ya ile amri ambayo waliitoa baada ya saa 12 jioni watu wawe ndani, lakini leo wameruhusu watu na waendelee na shughuli zao hata usiku. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo. Hapa ni Mwenge Plaza sasa hivi saa 3 usiku inaonekana hivyo. Ile ni barabara kule unatokea TRA unakuja kama hivyo Mwenge Plaza. Kwa hiyo nitakuonesha huku tunaelekea kwenye ile roundabout ambayo inakutanisha barabara ya kuelekea Mataa, Mwenge Mataa, lakini pia barabara ya kuelekea Mlimani. Hii pia ni sehemu ambayo ni muhimu pia, ambapo wafanyabiashara hasa viatu wanapanga viatu vyao hapa majira kama haya, majira ya usiku, kuanzia jioni mpaka usiku, mida kama hii kuna biashara ambayo inakuwa inafanyika hapo, hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo kupanga hasa viatu kwenye hii barabara. Mida kama hii panakuwaga pamechangamka kweli kweli. Hiki ni moja kati ya kituo cha mafuta ambacho huwa kinatoa huduma, kituo cha mafuta cha Oryx hiki huwaga inatoa huduma, lakini bado kimefungwa utepe, hakijaanza kutoa huduma ya kuwahudumia wananchi na vyombo vya usafiri. Umeelewa vizuri, ni kituo ambacho kiko hapa kwenye hii roundabout ya Mwenge. Hii hapa ni barabara ambayo inaelekea TRA, lakini kule yanakuelekea magari inaelekea Mwenge Mataa, lakini hii hapa hii ni barabara ambayo inaelekea Mlimani. So hichi ni kimoja kati ya kituo cha mafuta ambacho ni muhimu kweli kweli katika maeneo haya ya Mwenge. Umeelewa vizuri, bado hakijaanza kutoa huduma. Umeona eh? Kama unavyoona vyombo vya usafiri kama hivyo, watu sio wengi sana hapa, panakuwaga na changanyikeni kweli kweli, lakini bado hali ndo inarejea, ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 11 2025. Kama ambavyo unaona hali ikiwa kama hivyo, hasa magari mengi yanayoonekana ni magari ya watu binafsi. Yes, ndo hali ilivyo.